Ngoja nikwambie kitu Mina. Ujue haya ni maisha, na kama ni maisha vitu vinatokeaga, lakini watu wana clear. Usipaniki sasa, usipaniki. Una paniki nini? Una paniki kitu gani? Halo? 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 We message zitakuhusu. We sawa?
Abe.
Ina maana kwamba unioni?
Kaka, naenda kubadilisha nguo narudi.
Ndio unaenda kubadilisha nguo. Hata salamu.
Kaka, mara moja naenda chumbani kubadilisha.
Aya, njoo nikague madaftari. Njoo nikague hapa madaftari.
Bwana kaka, mimi nakwambia naenda kubadilisha.
Yaani wewe unapita pale hata kunisalimia unisalimii.
Sasa kaka, kwani ningeenda ndani kubadilisha nguo alafu nije nikupe madaftari?
Sasa lete madaftari yako hayo. Na kama leo hukuandika au mwalimu hakuweka tiki, huli leo. Utakuwa unasikia tu kula kwa majirani.
Hivi kaka, mbona uko hivyo lakini? Hata mimi shule sisomi kaka.
Lete madaftari yako nikague. Haya, mmeandika wapi leo?
Angalia tarehe.
Alafu mbona hamsawio hawajasaisha? Mbona hawajasaisha? Hakuna tiki.
Kaka, daftari jipya hilo tunaenda kusahihishwa kesho asubuhi.
Sasa daftari jipya umenipa la nini?
Tutaenda kusahihishwa kesho, hizo tumeandika leo. Asubuhi tunaenda kusahihishwa.
Ujue sawa, wewe unaweza ukahisi labda mimi nakufuatilia sana.
Hapana kaka.
Lakini mimi sikufuatilii, nahitaji wewe usome.
Najua kaka.
Sasa kama unajua kwa nini usome?
Kaka nasoma.
Ka 20,000 haka ambako nakulipia wewe ada haka. Nakatafuta kwa shida.
Hivi kaka, kwani muda wote wewe unazungumzia kuhusu hiyo 20,000 unaolipia wewe shule?
Hela yangu nayoitoa mimi ada ni ka 20,000 ni kadogo, lakini ninapokatafuta mimi ndugu yako nakatafuta gizani. Tena nakatafuta kwa njiti ya kiberiti, mbaya zaidi kuna upepo wa kutosha. Napokupatia wewe kwenda shule ukaenda kucheza. Sawa. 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 Nimekuita mara ngapi?
Kaka nasoma, twende hata shule ukamuone mwalimu Nadhifa, kamuulize kama sisomi.
Nenda kabadilishe hizo uniform hizo.
Ila kaka ninavyokuambia, yani sio vizuri unavyonifanyia, serious nakwambia.
Nenda pale chukua chakula kula.
Unavyonifanyia sio vizuri.
Bwana, ujue haya mambo hayahitaji nguvu sana. Yanahitaji nguvu nyepesi kidogo.
Ndio.
Bwana, mama hapa yupo. Mama yupo, amesafiri ameenda Kigoma. Na sasa wiki mbili zimepita. Nimebaki hapa mimi kama msimamizi wa kila kitu. Ila kanipigia sana simu yake, ananiambia kuwa kidogo hesabu haiko sawa. Sasa sielewi.
Ujue kama unavyojua kazi zetu za barabarani hizi bwana. Katika mahesabu yetu yale ya wiki nzima kidogo kuna kiasi kimepungua.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Mambo basi.
Mambo za shule.
Poa. Fresh.
Ujue haya mambo sio ya kuya nani, unatakiwa uwe mkweli, tusije tukaleta mambo mengine ambayo sio.
We kaka, nimerudi.
Haina tatizo, chukua chakula pale, nimeshakuwekea kila kitu, chukua chakula kula, endelea na shughuli nyingine.
Nimekuletea madaftari yangu haya uniangalizie maana.
Madaftari yani
Kaka sasa si ndo mtu uliobaki nyumbani unatakiwa uangalie maendeleo yangu ya shule au?
rudisha madaftari yako huko, rudisha huko madaftari yako. Yaani unaonea hata huruma kweli? Kweli kabisa unaonea hata huruma. Nitafute hela ya kwako wewe ya kula, nitafute hela ya uniform, bado nikague madaftari. Kweli?
Kakaangu, hilo ni jukumu lako.
Unanijibisha. Unanijibisha?
Hapana, hapana kaka.
Unanijibisha?
Hapana.
Bwana, hebu tulia kwanza ndugu yangu. Punguza jazba, tulia.
Goma mama aje kunikagua madaftari yangu, si ndio?
Mimi sitaki.
Na kati wewe ndio uliobaki nyumbani hapa.
Tusitaki kupandishana moli. Mimi sitaki kukukagua wewe madaftari.
Basi sawa.
Kazi nayoifanya inatosha.
Nashukuru kakaangu. Nitampigia mama simu, nitamwambia mama kila siku jioni nikitoka shule. Haya anakuja na nikagua anarudi Kigoma. Wewe endelea na mambo yako.
Mpelekee mama yako akukague. Ujue hawa sio kuwaendekeza.
Ana haki naye pia. Kuna haki za wanafunzi ndugu yangu.
Na wewe usijisahau.
Usijisahau. Sawa? Kahesabu.
Sasa kwenye upande wa risiti.